Kusalimia katika jina la Yesu ambaye muko katika nchi ya Kenya, mko Tanzania, mko Ulaya, mko katika mataifa tofauti tofauti. Ni sauti ya Bwana Yesu inahubiri kupitia katika mtumishi wa Bwana ni Moses Wekesa. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu anasema ya kwamba njoo tusemesane, asema Bwana wa majeshi. Nataka siku ya leo somo letu litakuwa juu ya nguvu ya Kristo katika ndani ya mwanadamu. Maana sisi watu wengi tunaweza tembea katika maishani, unaweza fanya huduma ama naweza fanya kazi ya Mungu na jidai ya kwamba mimi ni pastor, mimi ni apostle, mimi ni bishop, mimi ni reverend, lakini kumbe mimi najiitia tu wala najiita tu katika jina, lakini kumbe Mungu hanijui wala Mungu hawezi kunitambua. Sasa mimi siku ya leo nataka nikwambie kwamba ni sauti ya Bwana Yesu imepitia ndani yangu kuhubiria mataifa yote, nikisema ya kwamba Yesu anasema ya kwamba msikose kusanyika pamoja, maana wana wa Israeli walipokuwa wakisanyika pamoja, Bwana Yesu alikuwa akishuka akisungumuza pamoja nao, alikuwa akishuka akinena pamoja nao, akishuka akinena pamoja, akiwajulisha dhambi zao ambayo waliokuwa wamefanya katika dunia ya ama taifa la Israeli. Sasa ni hivyo hivyo tena Bwana Yesu anazidi kufunua aliyenena na mitume, aliyenena na manabii Ibrahimu, Eliya, Isaka na Yakobo, wote huyo Yesu Kristo ama ule Mungu ambaye amenisimamia siku ya leo anataka kutufunulia siri kubwa katika maisha ya mama, katika maisha ya mwanadamu. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu anasema ya kwamba na yani kuongelea leo nitaongelea juu ya watumishi wa Mungu ama katika nguvu za Mungu katika ndani ya mwanadamu. Na Biblia inasema ya kwamba hatimaye katika Waefeso 6:10 anasema ya kwamba hatimaye msiti kuwa hodari katika Bwana ama faeni silaha zangu hila mpinge nguvu za shetani. Alikuwa anamaanisha nini wapendwa? Maana siku hizi ama dunia ya sasa na dunia ama mahali penye tunaelekea mahali penye mna mapachafuko ama tunaelekea kwamba watumishi wa Mungu saa hii nguvu za Mungu zimetoweka ndani mwetu. Saa hii tuna watu wengi ama watumishi wa Mungu wanatumia experience katika neno la Mungu, na watumishi wa Mungu wanatumia uzoefu katika neno la Mungu, lakini si katika mapenzi ya Mungu alivyonena na mitume na manabii katika awali. Ndiposa sasa dunia ya sasa ambayo watu wengi wanajidai ya kwamba wameokoka, ni watumishi wa Mungu, ni maaskofu, ni mabishop, ni mareverend, ni maapostol, lakini neno la Mungu limetoweka ama nguvu za Mungu zimetoweka ndani mwao. Sasa siku ya leo nataka nikwambie kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba hatimaye msiti kuwa hodari katika Bwana, faeni silaha zangu ila mpinge nguvu za shetani. Maana vita vyetu si ya damu na nyama, bali vita vyetu ni vya nini? Ni vya kiroho. Hii verse nataka tuiquote, maana hili neno na andiko linasema ya kwamba maana tukivaa silaha za Mungu, maana ya kuvaa silaha za Mungu, nguvu za Mungu zinakaa ndani mwetu, nguvu za Mungu zinakaa katika utumishi wa Mungu. Kama viwete wanakuja wanapata uzima, kama vipofu wanapata kupokea uzima, waliokuwa wamepooza wanapata ondoleo la dhambi na mizigo ambayo ilikuwa katika ndani ya maisha yao. Lakini sasa dunia ya sasa jinsi tunavyoendelea, watumishi wa Mungu wametoka katika msingi wa Kristo, wametafuta elimu nyingine, wamejiongezea, si katika mapenzi ya Mungu. Ndiposa sauti ya Bwana inasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Faeni silaha zangu ila mpinge nguvu za shetani. Kaeni ndani ya Kristo. Yaani alikuwa anamaanisha ya kwamba watumishi wa Bwana Yesu ama watumishi wa Mungu, inafaa ya kwamba kama sisi tunamjua Yesu, lazima tuwawekea wataifu na mikono watapata uzima, ni tukiwekea wagonjwa watapata ondoleo la dhambi na mizigo ambayo ilikuwa imewatia ama ilikuwa imewakalia. Lakini wapendwa watazamaji, neno la Mungu linasema ya kwamba na hatimaye tusiti kuwa hodari. Yaani Paulo alikuwa anasema nini? Yaani watumishi wa Mungu, nguvu za Mungu zimetoweka ndani mwao. Nguvu za Mungu zimetoweka ndani mwao. Sasa badala ya nguvu za Mungu, yaani wanatumia experience na masomo na uzoefu ambaye wako nao, si katika neema ya Kristo, si katika kibali ya Kristo, si katika mapenzi ya Kristo. Maana wengine wengi wao wanatumia experience katika dunia.
Lakini andiko linasema ya kwamba na mkiniomba jambo lolote mimi nitakuwa pamoja nanyi. Ombeni naye lolote nami nitawatendea. Maana Kristo anasema kama sisi kuombea wagonjwa wanapata uzima, tukiombea walio wadhaifu wanapata amani. Lakini sasa na madhehebu ya sasa, watumishi wa sasa, hata saa hii wagonjwa wakiwaendea hawawezi kupata uzima, maana nguvu za Mungu zimetoweka ndani mwao, neno la Mungu aliko ndani mwao. Lakini saa hii watu wengi wanatumia mazoea katika maishani mwao, wanatumia mazoea ama uzoefu ama experience katika neno la Mungu. Ukiambia mtumishi wa Mungu ya kwamba na neno la Mungu linasema ya kwamba tubuni, anasema ya kwamba mimi siwezi tubu, maana mimi ni askofu, maana mimi ni reverend, maana mimi ni apostle, siwezi tubu. Ndiposa nguvu za Mungu zimetoweka katika ndani ya watumishi wa Mungu. Ndiposa nadai ya kwamba siku ya leo mimi na wewe ingefaa tusikie sauti ya Bwana wetu, tumrudie Bwana wetu Yesu Kristo atujaze nguvu ya Roho Mtakatifu katika ndani ya maisha yetu, ajaze nguvu katika ndani ya makanisa, ajaze nguvu katika ndani ya waumini. Ndiposa mtumishi wa Mungu, unapojiita ya kwamba ni mtumishi, wewe ni mbingu ambaye Kristo anakaa ndani mwetu. Wewe ni hekalu la Mungu, Kristo anakaa ndani mwako. Lakini watu wengi wapendwa, hawatumii neno la Mungu, wanatumia experience na mazoea. Ndiposa tunakuta kwamba saa hii madhehebu iko na shida, saa hii madhehebu iko na udhaifu. Saa hii madhehebu ama watumishi wa Mungu wako na mizigo mingine, wanabebesha watumishi wa Mungu ama kondoo katika mizigo ambayo sio ya kawaida. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha za Mungu ila tupinge nguvu za shetani. Maana vita vyetu si ya damu na nyama, maana vita vyetu ni vya kiroho. Lakini sasa hata ukienda sahi watumishi wengi na neno la Mungu alipo ndani mwao. Maana watumishi wa mitume na manabii walikuwa wakikemea pepo linaenda, wakikemea na kifafa inatoka, wakikemea udhaifu wa aina na aina inatoka. Lakini sasa watumishi wa Mungu tu wako katika siasa, wanapigana vita, anasema huyu ni mshirika wangu, huyu ni mshirika wangu. Badala ya kukaa ndani ya Kristo tukae katika maombi, watu wengi wako katika siasa ya dunia. Lakini nataka nikwambie, kama wewe unasikia sauti ya Mungu katika jina la Yesu, maandiko yakasema ya kwamba njoo tusemezane, asema Bwana wa majeshi, eleza mambo yako ili upewe haki yako. Nataka nikwambie wewe mtumishi wa Mungu unayesikia sauti ya Mungu, haijalishi ulikuwa umepokea neema ya Kristo, maana andiko linasema ya kwamba mlango wa neema ungalipo. Atakayeendea mlango wa neema atapata uzima, atakayekaribia kiti cha neema atapata amani. Maana andiko linasema ya kwamba na jitahidini kukaribia kile kiti cha neema ili tupate rehema siku za mahitaji, tupate ukombozi katika maishani mwetu. Sasa wewe na mimi, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie, unayesikia sauti ya Bwana wetu, unayesikia neno la Kristo, unayetetemekea katika sauti ya Bwana, unayetetemeka katika mbele ya Kristo, anasema ya kwamba na njooni kwangu, njoo tusemezane, asema Bwana. Hata dhambi zako zitakapokuwa chafu namna gani, Bwana Yesu atakusamehe. Haijalishi ulikuwa na mwito ndani mwako itakatoweka, haijalishi ulikuwa na kipawa ndani mwako ikatoweka, lakini siku ya leo Bwana Yesu anasema ya kwamba eleza mambo yako ili upewe haki yako. Wacha kutumia experience, wacha kutumia mazoea, tumia neno la Kristo ambalo lina uzima. Tumia neno la Kristo ambalo lina kibali ya kuponya viwete, ya kuponya magonjwa, na kukemea pepo, na kukemea kifafa, na kukemea nguvu za utasa katika wanadamu. Hili neno la Mungu likikaa ndani mwako, andiko linasema ya kwamba wewe ni rungu ya Kristo, wewe ni rungu ya Bwana. Mungu anakutegemea, Bwana Yesu ananitegemea. Wewe mtumishi wa Mungu, nataka nisungumuze pamoja na wewe, nataka nisungumuze pamoja na roho ambayo iko tayari ya kupondeka. Sikia sauti ya Bwana ukamrudie Yesu. Sikia sauti ya Mungu ukamrudie, maana andiko linasema ya kwamba mlango wa neema ungalipo. Turudie katika mlango wa neema. Waibrania 3:16 akasema ya kwamba katika basi na tukaribie kile kiti cha neema ili tupate rehema siku ya mahitaji yetu. Ukikaribia kile kiti cha neema utapata rehema katika maishani mwako, utapata rehema katika ndoa yako, nitapata rehema katika uzao wangu, nitapata rehema katika huduma, nitapata rehema katika kibali ya maombi, nitapata rehema katika kuomba, nitapata rehema ya kuwekea watu mikono wapate uzima, nitapata rehema kupata rehema ya kukemea pepo ikatoke mtu. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba andiko linasema mlango wa neema ungalipo. Na andiko linasema ikizidi ikisema ya kwamba na basi na tukaribie kile kiti cha neema. Kiti cha neema ni nini? Kumkaribia Yesu. Ukimkaribia Bwana wetu Yesu Kristo, atakaa pamoja nao. Atakaa pamoja na maisha yangu, atakaa pamoja na uzao wangu, atakaa pamoja na mission yangu, atakaa pamoja na huduma niliyopewa kutoka kwake. Maana andiko linasema ya kwamba tazama, neno ninaloliamini ni neno moja. Aliyeanzisha kazi njema ndani mwetu, huyu Yesu Kristo anakuja kuikamilisha wakati mchache, ama wakati umefika. Yesu anakuja kuikamilisha. Sasa wewe na mimi tutalipa maandiko ambayo Kristo alitutuma. Sasa ingekuwa heri tujirudie sisi watumishi wa Mungu, tujirudie sisi maaskofu, tujirudie sisi mareverend na mabishop na mashehe wote wajirudie, maana watu wengi wanajifariji katika mambo yasiyokuwa ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, ugeukie, Mungu atakulinda. Tuvae silaha za Mungu, tuache kutumia mazoea katika neno la Mungu. Tusitumie mazoea katika makanisa. Tusitumie mazoea katika mkutano wa wengi wa watu. Tutumie neno, nguvu za Mungu zikae ndani mwetu. Tutumie kibali ya Kristo zikae ndani mwetu. Tutumie uwezo wa Kristo zikae ndani mwetu. Haleluya. Ukipokea neno la Mungu hautakuwa na experience, hautatumia mazoea, maana Roho wa Mungu atakunenea kila wakati, kila dakika. Yesu atakwambia, Yesu atakulinda, Yesu atakupatia direction. Badala ya mazoea, kubali Roho wa Mungu akurudie ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, sikia sauti ya Bwana. Anaweza. Kristo anasema mlango wa neema ungalipo. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema ya kwamba haijalishi ulikuwa umepotea katika njia gani, haijalishi nilikuwa nimetoka katika msingi wa Kristo, lakini neno la Mungu liko. Biblia inasema ya kwamba ukaniite nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa mazito yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu lawezekana. Lakini sasa ninapozungumza, sauti ya Mungu inalia katika mataifa yote, katika dunia mzima, ama katika na mataifa yote, ya kwamba watumishi wa Mungu, nguvu za Mungu zimewatoweka ndani mwao. Sasa watu wengi wanatumia certificate, watu wengi wanatumia experience, watu wengi wanatumia mazoea ya kusema ya kwamba niliokoka mwaka wa 80, niliokoka mwaka wa 70, niliokoka mwaka wa 40. Hii haitakusaidia wewe, bali kitu ambayo itakusaidia, Biblia inasema ya kwamba palikuwa na tajiri alikuwa na shamba kubwa, akatoa akasema ya kwamba yeye anataka watu ambao anawaajiri kazi, lakini Biblia inaniambia kwamba akawaajiri wengine asubuhi, wengine saa 7, wengine saa 9, wengine saa 11. Lakini kulipa mshahara wote walipata same same katika utukufu wa Mungu. Sasa haijalishi uliokoka mwaka gani, lakini kitu ambaye itakukarimu, kubali neno la Mungu ikae ndani mwako, kubali neno la Mungu ikae ndani mwangu, na utapata uzima, upate kuwekea watumishi wa Mungu mikono na wakapate kufunguliwa. Maana andiko linasema ya kwamba twendeni katika ulimwengu kote tukahubiri injili katika mataifa. Lakini watu wengi wako na mazoea ya kusimama tu hapa. Wako na mazoea ya kusimama tu akisema mimi ni naye, lakini hana nguvu za Mungu. Lakini nataka niseme siku ya leo Roho wa Mungu anasema, sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo inasema, aliye tayari ya kusikia neno la Mungu. Anasema ya kwamba tujirudie, tukaribie kile kiti cha neema ili tupate rehema siku za mahitaji, ili tupate rehema siku za kuombea wagonjwa. Lakini wengi wao walikuwa wakiwekea wagonjwa mikono wanapona. Wengi wao walikuwa wanawekea wagonjwa mikono wanafunguliwa. Wengi wao walikuwa wakiombea mtu kazi anapata kazi. Wengi wao walikuwa wakiomba kibali katika jambo, Mungu anawasikia. Lakini sasa mazoea imeingia ndani mwao, Roho wa Mungu ametoweka. Sasa wanatumia experience. Na ni vigumu sasa kujua ya kwamba unaweza enda mkutano na ukafanya mkutano pasipo Mungu. Lakini ni rahisi sana uende mkutano ufanye pasipo Mungu. Ama ufanye mkutano lakini Mungu hayuko pamoja nao. Ni rahisi sana Mungu atoweke pamoja nao. Na hauwezi jua ya kwamba Mungu ako pamoja nao katika mkutano. Lakini itakusaidia wewe kujua ya kwamba kitu ya kwanza ulikuwa muombezi lakini maombi yametoweka. Ulikuwa muune na mtu wa kufunga lakini hakuna kufunga. Ulikuwa mtu wa kufanya na maombi ya usiku lakini hamuna. Hata mission yako imefei. Ama watu wako wamefei. Saa hii kulala unasema ya kwamba tuko katika digital. Hakuna mambo ya digital. Turudie katika kiti, tukaribie kile kiti cha neema ili tupate rehema, wapendwa.
Tusikie sauti ya Bwana, maana sauti ya Mungu inahubiri. Kubali Kristo, kubali neema ya Mungu ikae ndani mwako. Kubali neno la Mungu likae ndani mwako. Kubali neno la Mungu likakulinde. Kubali neno la Mungu likutakaze upate rehema. Bwana Yesu asifiwe. Karibia kile kiti cha neema ili upate rehema. Karibia kile kiti cha neema ili ukupate kufunguliwa. Karibia kile kiti cha neema ili utoke katika laana. Maana ndiko linasema ya kwamba na tutakapoendea katika dunia mzima tuhubirie watu ufalme wa Mungu. Lakini watu wengi hawahubiri ufalme wa Mungu, wanahubiri dini na vyeo. Hii haitakusaidia wewe mtumishi wa Mungu. Wewe, hii haitanisaidia mimi katika maishani mwangu. Kitu yenye itanisaidia kumpokea Yesu Kristo katika maishani mwangu. Kupokea Yesu Kristo, kutembea pamoja naye. Kupokea Yesu Kristo, kukaa pamoja naye. Maana mwimbaji akasema ya kwamba kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea na Yesu ni kitu ya maana. Kutembea na Yesu ni kitu ya maana katika maishani mwako. Tembea na Yesu Kristo, kaa ndani ya Kristo, kesha na Kristo, lala na Kristo. Mwamini yeye atakufungua. Mwamini yeye, mrudie. Maana anasema yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi, lakini kwake ni teule, jiwe la heshima. Yoyote atakayeliendea atapata uzima. Asiye kubaya kuendea hilo jiwe, atakapoliangukia litamvunja vunja. Maana inasema nini? Yoyote utakayekataa shauri ya Mungu, maagizo ya Mungu, Roho wa Mungu ikitoweka ndani mwako, sasa utafanya mambo mengine pasipo Mungu. Utafanya mambo ya ukahaba, ulikuwa mtumishi wa Mungu. Utaanza kufanya ulevi na uzinzi katika kanisa. Utaanza kuwekea kupepesha watumishi wa Mungu ama kuondoa mizigo mizito pasipo kuelewa. Lakini Yesu anasema ya kwamba yeye amekuja. Sauti ya mtu aliye nyikani inakuambia siku ya leo ni sauti ya Kristo inayolia, aliyenilia katika Yohana na mitume na manabii, ndio huyu tena analia siku ya leo, ukupate kufunguliwa katika maishani mwako, kupate kufunguliwa katika maishani mwako. Yesu wa amani akubariki. Nataka niseme ya kwamba Yesu anaweza, pasipo njia yeye anaweka. Wacha nikuombee katika utukufu wa Bwana. Nakushukuru Bwana Yesu katika mkono wako ulio hodari. Tazama, umetuonya siku ya leo ya kwamba tukurudie wewe. Wewe ni Mungu wa amani. Yesu, naombea mtumishi wako mahali aliko anayesikia sauti yako, wacha ukampokee, ukamuinue tena katika utukufu wa Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Sante Yesu.